Kama kuna mchezaji anataka kuondoka basi aondoke, atakuja wengine. Wachezaji sio wengi.
Lakini mnaomba kwamba uongozi wabakishe baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kwa hivi sasa wameonyesha kiwango.
Yeah, team, yani klabu lazima, haiwezekana wachezaji wote waondoe. Kuna baadhi ya wachezaji watabaki.
Kwa mfano kama nani ambao ungependekeza abaki?
Wengi wenye kiwango kama Inonga, Baka. Yule mtu kweli, mtu na nusu. Ushanifahamu? Wala kina Sako, Kanuti, wao hata kipewa mkataba mwaka mmoja mmoja sio mbaya.
Wawa.
Ajituma.
Okay, amemaliza mchezo leo. Tunaona Inonga alikuwa amecheza nafasi ya kiungo, lakini kama kipindi cha pili upepo ulikuwa kama umekata. Umeenda kucheza na Azam FC. Unahisi Inonga kama atacheza tena nafasi ile, mnaweza mkapata matokeo mbele ya Azam?
Kwanza tunashukuru tumemaliza mechi salama kwa sababu Inonga sio nafasi yake. Ukiangalia wanaocheza nafasi ile wote ni injury. Yeye alikuwa anacheza tu kwa sababu
Sasa mechi inayokuja kama wengine watakuwa nje.
uwezi jua mipango ya kocha, unaona anaweza akacheza namba 6 Inonga akatusaidia vile vile.
Lakini leo kuna kitu ambacho tumekiona.
Yeah, kwa sababu sio nafasi yake kiongozi, namba 6 wote leo wameumia. Nafasi hata hivyo Inonga akajitahidi. Ushanifahamu? Sasa mimi naomba kina Mzamiru wampe ushirikiano Inonga. Mchezaji mzuri kwa sababu timu ni ushirikiano. Hamna mchezaji azaliwa akacheza namba 1 akawa mchezaji ndio huyo huyo namba 1, hamna. Ushirikiano wa timu ndio unafanya timu ifanye vizuri. Yeah.
Nafasi ya ubingwa vipi? Bado ipo?
Nashukuru ubingwa unakuja. Ubingwa unakuja, ondoa shaka kiongozi.
Msimu huu?
Pointi 8 sio nyingi brother. Mechi zimebaki 7. Mechi zimebaki 7. Wewe tuombe dua, tuombe uzima ndugu yangu. Ubingwa unakuja.
Na mechi ngumu.
Ndugu yangu, ushasikia? Yaani ukiona magumu yanaongezeka unajua kuna afueni inakuja. Yeah.
Mtatoka kwa Azam.
Ondoa shaka. Hata msije jipigia tu.
Kwa Geita.
Nakwambiaje huu moto ndio yani gari shaka tableki. Kila anayokuja mbele lazima agongwe.
Au sio?
Wala nakwambia.
Haina noma.
Basi inshallah.